Hii ni kile ambacho alichofanya Fei wenyewe na adapt, kwa maana yake akupata punish ya eneo uzito ya heavyweight, na unaona imetokea kwa Lameck Lawi, ilitokea kwa Wesu Wesu, imekuja kutokea tena kwa Israel Patrick Mwenda na Singida Big Star.
No, nadhani hapa unazungumzia vitu tofauti kwa sababu tukio la nani umemsema la no Israel Mwenda. Sasa sijui unamaanisha nini, maana kuna matukio mawili. Kuna tukio la yeye kuwa nje ya timu yake ya Singida kwa sababu hajamaliziwa hela ya usajili, na kuna tukio la yeye kuondoka Simba baada ya kuwa amewarudishia hela. Sasa sijui ni tukio lipi, na bado ni tukio tofauti pia na la Fei, ni tukio tofauti na la Lameck Lawi, ni tukio tofauti na la Kibu Dennis huyu pia ni tofauti na kilichotokea kwa Prince Dube. Sasa sielewi kwamba ni scenario ipi in particular ambayo unaiulizia wewe.
Tuanze na hii kurudisha fedha.
Ni maisha ya kawaida kwamba yeye aliona kwamba hapati nafasi Simba. Of course alikuwa amesaini nao mkataba, na kama ambavyo unafahamu maisha ya mchezaji sio hela peke yake. Garantia ya kucheza ni muhimu, hela zitakuja tu. Kwa hiyo it was the right decision, na nadhani Simba wanastahili kupongezwa kuleta ugumu ambao ulikuwa necessary. Walifanya kile ambacho walihitajika kukifanya. At the end of the day mchezaji amejiunga na timu mpya na I believe atapata nafasi yake ya kucheza, na ni mchezaji ambaye taifa linamhitaji.
Tushift huko kwenye timu mpya ambayo kuna barua imetoka hajaripoti kambini.
Ya nimesikia na tumezungumza naye leo kwa mfano kwenye kipindi, nimesikia kuna issue ya yeye kutomaliziwa fedha, na nimesikia pia minong'ono, sina hakika, lakini nimesikia kwamba haya ni matukio ambayo yanawatokea wachezaji wa kizawa peke yake na sio wa kimataifa. Lakini hii ni challenge ya kulingana na watu ambao wanawakilisha watu, kwa sababu nikijitolea mfano mimi, kama ingekuwa mimi ndio namsimamia mchezaji, nisingemshauri kwamba asijiunge na timu mpaka akamilishiwe hela yake, kwa sababu issue za hela, wewe umesaini mkataba na klabu, klabu ina mandate ya kisheria ya kukulipa, sawa. Kama wakikudhulumu, njia sahihi zipo these days, njia ni wazi kabisa, wanawapeleka watu FIFA na wanawekewa mpaka tarehe ya kulipa. Maana sometimes unajua watu unaweza ukawa unawadai alafu wakakwambia kwamba bwana tutakulipa ndani ya miaka 5. These days FIFA anakupa siku 30, siku 45, na mkishindwa kulipa mnafungiwa kusajili, na hakuna klabu ambayo inataka kurisk kufungiwa kusajili kwa sababu ya vitu vya kudhulumiana. Kwa hivyo I think it has to do na kwanza na klabu haijalipa, hiyo itakuwa ni makosa. Na kwenye mpira wa Tanzania tumewahi kuona matukio kama haya. Nyinyi labda inawezekana umri wenu ni mdogo, lakini mwaka 2010 Simba aliwahi kumsajili Mbwana Ally Samatta na aligoma. Kulikuwa na makubaliano kwamba anatakiwa kupewa gari. Hiyo ni ahadi ambayo Simba alichelewa kidogo kuitimiza. Mbwana hakucheza mpaka alipopewa ile gari. So unaweza ukaona kwamba ni msimamo ambao pia unaendana na aina makubaliano mliokuwa mmewekeana, lakini pia kutokana na ushauri ambao unaupata kutoka kwa watu ambao wanasimamia career yako, kwa sababu wewe kazi yako ni kucheza. Kuna watu ambao wanasimamia career yako na kukuelekeza na kukushauri nini cha kufanya. Kwa hivyo kama wao wameona hiyo ndio njia sahihi, you can't fault them. Lakini kwangu mimi hii inamnyima mchezaji fursa, kwa sababu ligi imeanza na tayari wenzio wameshacheza mechi mbili wameshinda. Umeelewa? Wewe unapoenda kujiunga na timu, maana yake unakuwa nyuma ya wamekikiuka na mchezaji akaamua kufikia maamuzi.
Tushift kwenye tuzo, watu wamekuwa na doubt sana kuhusiana na tuzo zimetoka. Tuzo za mwezi zimetoka na doubt kuhusiana na kocha bora wa mwezi. Watu walikuwa kwa kiasi kikubwa walitegemea apewe Uchebe wa Singida Black Star, maana kacheza away game zote na kapata ushindi.
No, kucheza ni kucheza, whether ni away, na sidhani kama kuna kigezo kwenye zile tuzo ambacho kinasema kwamba wewe ukicheza away unapata point nyingi kuliko yule ambaye kacheza nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo ni issue kwamba Simba na Singida wamecheza mechi mbili na wote wameshinda. Hivyo unavyosema wewe, Simba wanaweza kukwambia sisi tumekeep clean sheet kwenye mechi mbili. Kwa hivyo tunastahili sisi kupewa priority kuliko yule ambaye haja keep clean sheet. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tuzo ingetoka baada ya mechi, kila timu kuwa imecheza raundi sawa za mechi, lakini wameamua hivyo. Na unajua kwangu mimi again sio big deal sana. Unajua kuna vitu mimi sioni ukubwa wake. Hii ni tuzo ya mwezi tu ambayo haimaanishi kitu chochote.
Hapo umegusia kuna timu zimecheza mchezo mmoja.
Na wamekuwa wanalalamika kwa nini tuwacheza mchezo mmoja tuzo zinatoka. Unaona kama hizi tuzo kuna kitu ambayo imekosa.
Sasa unajua, wazungu wana msemo mmoja wanakwambia you are damned if you don't, you are damned if you do. What if TFF wangepanga ratiba yao bila kutoa priority kwa timu ambazo zinacheza mechi za kimataifa? Haudhani kwamba kungetokea malalamiko kwamba bwana TFF sisi hatusaidii hivi na hivi, si ndio? Kwa hiyo unaishi na kile ambacho unaweza kuishi nacho, ambacho ni unaangalia. Na wakati hizi timu zinaomba kuwekewa viporo, they should have understood kwamba kutakuwa na tuzo hizi na they'll miss out on this. Kwa hiyo kama hii ndio gharama ya viporo, let it be.
Hii tuzo kwa Mwalimu Fadlu itamuongezea kitu gani?
No, tuzo haiwezi kuongezea kitu kama kocha. I think yeye bado ni kocha mpya, bado ana mengi ya kujifunza kuhusu mpira wa Tanzania, bado ana mengi ya kujifunza kuhusu wachezaji wake wapya. Mwanzo mzuri of course, lakini haimaanishi kitu, bado kuna kazi kubwa ya kufanya mbele, na malengo ya Simba hayakuwa kushinda tuzo ya kocha bora, malengo ya Simba ni kutoa vikombe.
Shift kwenye timu ya taifa.